Mzee, tumepata taarifa kwamba mama amefariki kwenye daladala na amezikwa na Site.
Flora amefariki?
Yes.
Maskini Flora.
What are you doing? Unasikitika?
Wewe mshenzi, ni unataka nifanye nini?
Daddy, you are fake. You are very, very fake. Unajifanya unasikitika wakati umesahau wewe ndio ulimsababisha matatizo mpaka akafukuzwa shule, umempachika ujauzito ukamtelekeza. Hausikitiki kwa sababu ya uliomsababisha mpaka akaingia kwenye janga la unywaji wa gongo. Usikitiki kwa hilo. Unajifanya nene, unaona. You are very fake, Dad. Dad, you know me, you know me, I'm telling you. You know me. You are very
Sikia, Stuart, calm down. Calm down.
You are grandfather. Don't touch me.
Stuart, calm down. Calm down.
Elvin.
Yes.
Mwache aendelee kutoa dukuduku lake. Kwa sababu akiliacha ile dukuduku atapata kiungulia. Go on, my son.
Thank you. Naendelea. Let me tell you, Dad. Wewe ni kama wewe ni muuaji. Dad, you are a dog. Dad, you are a snake. You are a killer. Umehatarisha maisha ya mtu asiye na hatia kwa sababu ya tamaa zako za mwili. Amezikwa kama mzoga. Pengine isingekuwa hivyo, angezikwa kama mtu, kama binadamu. Just because of you. Mama kazikwa kama mzoga. See, umekaa hapo unajisemelesha, unatuletea, umekaa hapo na mtu wako unatuletea yule mwanamke. She's just a prostitute. She's just like a bitch. Unaona?
Okay, that's enough.
Na utamwacha kama ulivyomwacha mama.
That's enough. That's enough. That's enough. Afu kaa chini. Nitakurarua, kaa chini. Nimekwambia kaa chini. Mshenzi mkubwa wewe. Mshenzi sana nakwambia wewe. Hivi unafikiri unavyoacha na unapiga mshenzi kweli kweli wewe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nisikilize vizuri sana. Huna adabu. Mimi ninavyowaacha hivi hivi una akili sawa sawa wewe? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ndiye baba wa nyumba hii. Sawa sawa? Na mtu asinipangie kitu chochote. Usinipangie. Hata siku moja usinipangie. Unanipangia umekuwa nani wewe? Unampangia nani? Nani unayempangia wewe? Ninachoamua nimeamua na sitaki kuingiliwa. Sawa sawa? Sitaki kuingiliwa hata siku moja. Na kuhusu mama yenu, sikia, kuhusu mama yenu Flora alitaka mwenyewe. Maisha aliyoishi aliyataka yeye mwenyewe. Mimi sikuwa namwambia anywe gongo, nilikataza mpaka nikachoka. Lakini mtu akiamua kunywa magongo yake unamfanya nini? Wacha anywe magongo yake. Mtu anakunywa magongo makomoni, wacha anywe. Nimfanyeje? Kaamua kufuata njia yake. Ulitaka nifanye nini? Nakuuliza Stewart, ulitaka nifanye nini?
It is our dad. Ha? Huyu baba yetu huyu. Is it our, huyu ni baba yetu?
Sikia wewe.
I'm asking you, huyu ni baba yetu huyu? Daddy, let me tell you. Mr. Nira, you are a killer. A dog.
Sikia.
Dad, muuaji ni muuaji tu. Either atumie bastola au atumie panga, lakini muuaji ni muuaji tu. And you are a killer. And I'm telling you the truth.
Wewe Stewart, nani ni muuaji? Nakuuliza nani ni muuaji? Mshenzi mkubwa wewe, nani ni muuaji? Unakula hapa, unalipa, unasema mimi ni muuaji. Sasa kuanzia leo sitaki kusikia maneno haya ambayo tumeongea. Sitaki kusikia kuhusu Flora, kuhusu msiba, wala kuhusu Alice. Kama umeshakuwa mtu mzima toka. Nenda kapange. Si unaweza kupanga wewe? Nenda kapange. Umeshakuwa mkubwa, nenda kapange. Lakini ukikaa humu ndani utafuata amri na masharti yangu. Shenzi wewe. Wewe nani? Wewe kunguru tu. Wewe ni panya kama panya wengine. Mara kwenye sanduku, mara kwenye kabati. Una kitu gani mshenzi mkubwa? Toka hapo. Nguruwe wewe. Tizame kwanza. Huna hata adabu. Una ila kuhusu kitu gani? Alice! Alice! Come here, baby. Shenzi. Nampangia baba yenu mwanamke huko.